Nadhani kwa muda ulivyo sitazungumza niliyopanga kuzungumza, lakini niseme machache kwa pointi, kwa sura ya pointi. La kwanza kabisa, kwa niaba ya Sauti ya Watanzania, narudia hilo neno labda kwa wengine ni geni. Kwa niaba ya taasisi inverted comma inayoitwa Sauti ya Watanzania, ambao wanachama wake ni Watanzania walioko ndani ya nchi na walioko nje ya nchi dunia nzima, ambao ndio waliotutuma sisi kuja kushirikiana na Chadema. Naomba nitoe shukrani za dhati kabisa kwa Benson, naibu katibu mkuu, pamoja na uongozi wote wa Chadema wa kanda, mjumbe wa kamati kuu na uongozi wote ambao wa makao makuu. Hao nitapata nafasi ya kuwashukuru kesho. Leo nataka niwashukuru hawa walioko hapa, lakini ni dhahiri tumepata ruksa kutoka juu, ndio maana tumefika hapa. Kwa hiyo shukrani hizi kimsingi zinaanza tangu kwa mwenyekiti Mbowe, katibu mkuu John Mnyika, ambao tunafanya kazi kwa pamoja, na ndio maana tuko hapa kwa pamoja. Kwa wale ambao hawafahamu Sauti ya Watanzania, niseme jambo moja ambalo mara nyingi serikali haitaki kulisema. Mwaka jana serikali ilikiri, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikiri Watanzania walioko nje, ndugu zetu wanaoishi nje kwa sababu zozote zile, ziko nyingi, walileta nchini dola za Marekani, sikumbuki ngapi, lakini walipogeuza kuwa shillings walipata trilioni 2 ambazo zimeingia katika uchumi wa Tanzania. Hao sio watu wa kudharau na kupuuza. Hao sio watu wa kupuuza hata kidogo. Sasa hao tunaungana nao na sisi ambao tuko nchini na tumedhamiria kwa pamoja sisi Sauti ya Watanzania wa nje na wa hapa kuungana na wenzetu ambao wako tayari kupambania haki za Watanzania kwa sura zote za haki, za kisiasa, za kikatiba, yote hayo ya maisha, chakula, bei ya vitu, manyanyaso, watu wanauawa. Katika maisha yangu Benson, katika maisha yangu na wewe unanijua, jana nililia machozi yakatiririka, nikachukua handkerchief nikapangusa. Katika mambo yote mapuuzi ya Makonda, kamera zenu zilionyesha panga 19 katika kichwa cha Mtanzania. Panga 19 ya mtu ambaye amepigwa mapanga. Nadhani na hakika nyewe mmeona iko kwenye Google. Machozi yalinitoka, sina muda, rais kimya. Hatuwezi kuendelea kuvumilia mambo ya namna hiyo. Sasa hiyo ni kati ya mambo ambayo Sauti ya Watanzania tumedhamiria. Manyanyaso hatutakubali, rasilimali za nchi kutumika ovyo. Aliongea hapa Mwabukusi, alitajwa kwa lugha ya sheria, sijui kwa yule pale. Rasilimali za nchi 2017 zilitungiwa sheria. Samia na wabunge wake wanakanyaga sheria. Hatuwezi kukubali tukaendelea kuvumilia. Muda hauko, kama mtauliza maswali tutajibizana baadaye. Hilo naomba nilimalizie hapa. Sauti ya Watanzania hapa tulipo, inawezekana mkaona tuko wachache, tuko wengi tu. Yuko huyo hapa mwenye kofia, yuko mwingine sijui yuko wapi, yuko kule nyuma, na mimi hapa. Sauti ya Watanzania tulioko hapa tuna kazi mbili, na naomba niziweke hadharani. Kazi ya kwanza ya mtu kama mimi ni kuungana na hawa wenzetu wakubwa, lakini kazi ya pili, sasa hivi hapa tunapoongea, tangu mtu wa kwanza alianza kuongea, saa hizi redio yetu, natumia neno redio, ita digital gadget, ziko dunia nzima.
Samia asifikiri yuko salama tena. Pale ambapo waandishi mkiandika, mkipenda kuandika mtaandika, mkipenda kuacha mnaacha, mkipigiwa simu na Nape mtaacha. Tumekuja na gadget zetu sasa hivi tunapozungumza iko live dunia nzima, iko live dunia nzima, iko live kwa wanachama wetu hapa walipo, wana access. Kama mtahitaji baadaye tutawapatia namna ya kujiunga na Sauti ya Watanzania, kwa sababu na nyie ni wakombozi wa taifa hili. La tatu ambalo nataka liwe la mwisho, ndugu zangu wananchi wa Mwanza, na mimi naomba niunganishe sauti yangu kwa Mwabukusi pamoja na Askofu na Benson. Inyeshe mvua, kuwe na jua kesho. Mwenyezi Mungu saa nyingine naye ana sababu zake, ametuonyesha dalili saa hizi inanyesha mvua, labda kesho itanyesha. Naomba Watanzania msiogope, tutoke. Mimi na matatizo ya miguu, Benson nipangie route, nitakuwepo. Nikifika njiani nimekwama, nileta machela, mtanibeba, mtaniweka pale furahisha. Lakini tutoke, kwa sababu maandamano yana kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza ni kuonyesha discontent, kutokuridhika. Ndio lugha ambazo serikali huwa zinaelewa. Serikali zinaelewa lugha ya sio ya ndio mama, ndio mheshimiwa, mnageuka kuwa chawa. Lugha wanaelewa, hatutaki na hatutaki, hatutasogea kama jiwe. Huko ndiko tunakoenda, na mama aelewe hivyo. Najua ana starehe saa hizi wakati wa Tanzania wanahangaika. Juzi anakula karamu na watu 900 kwenye hoteli ya kitalii. Piga hesabu, wametoka nje jana. Hakuna hoteli ya kitalii chakula chini ya dola 100. Piga hesabu dola sijui leo ni ngapi, lakini ile ninayojua mimi 2800, 500. Piga hesabu 2500 mara watu 900, wengine kaokote kule 90 kawabeba hapa. Huu ni ubadhirifu. Huyu rais anatakiwa kushtakiwa, sio tu kuambiwa mama tuache, anatakiwa kushtakiwa, na huko ndiko tutakakoenda, huko ndiko tutakakoenda. Nataka tuelewane, tunaumizwa na Watanzania hamuelewi, kwa sababu hamsomi, kwa sababu mmenyimwa elimu nzuri, katiba hamwezi kuisoma na kuitafsiri, na kwa sababu hamwezi kuisoma na kuitafsiri mnaamini kila kitu ni sawa tu. Rais ni mkubwa, rais ni mtumishi wetu, rais ni mtumishi wetu. Ndio maana katiba ya Jamhuri ya Muungano haina signature ya rais, ni mkataba wa ajira tunaompa sisi, ana wajibu wa kutusikiliza. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimalizie, nisiongeze zaidi kwa sababu muda hautoshi. Kwenye maswali tunaweza kusaidiana. Niwatakie kila laheri katika kazi hii. Naomba mwahimize Watanzania wa kila aina, kama walivyosema, hata kama ni mlemavu, hata mlemavu ana matatizo. Walemavu ni Watanzania kama sisi, ndio wanaoteseka zaidi na huyu mama. Tuondoe hii dhana ya uchawa katika taifa letu, tutetee taifa letu, tuwe tuna elimu, hatuna elimu, ili kila mmoja apate haki zinazomstahili. Na mimi waandishi wa habari huwa nawaonea huruma sana. Kuna wakati nilifanya utafiti, wangapi kati ya hawa vijana wangu wazuri wana macho mazuri, lakini wangapi wanalipwa mishahara ya haki, japo bungeni tulipitisha sheria? Wangapi kati yenu nyewe wenyewe mishahara? Kuna waandishi wa habari wanategemea article utakayoandika itoke kwenye gazeti ndio upate chakula. Kama nakosea mtanikosoa baadaye. Bodaboda wote walioko Mwanza na maeneo ya jirani ya Mwanza, kesho wajitokeze kushiriki kwenye maandamano, kwa sababu maandamano haya yanalenga watu kama bodaboda. Hakuna watu Tanzania wamepigika kama bodaboda. Sina hakika na Bugando, nenda Muhimbili, wodi zimejaa miguu ya boda, ya watu vijana wangu imening'inizwa.
Hata kuwapeleka nje. Mbunge akiumia kidogo tu, mbunge ameumia kidogo tu, yuko India, ana insurance. Nimekaa bungeni, kwa hiyo ninajua, sisemi mambo ya kutunga, na wako hapa wabunge waliokuwepo baada yangu pia. Bodaboda hana mtu wa kumsaidia. Kama wana insurance itakuwa ni njia zake alizotafuta mwenyewe. Hilo la kwanza. Wana sababu ya kutetea hoja zao, lakini inajulikana hoja ambayo ameijenga sana Godbless Lema, na mimi nakubaliana nayo. Ni nchi pekee duniani ambayo inawaita bodaboda wake maafisa ofisa nini?
Usafirishaji.
Maafisa nini?
Usafirishaji.
Ni kichekesho au ni kitu gani? Unamwita mtu afisa usafirishaji ili kufunika kile kigumu na kibaya ambacho umemsababishia wewe. Ni matusi kwa bodaboda. Juzi kuna bodaboda alikuwa anatupigia kwenye Sauti ya Watanzania, nimesahau ile hesabu. Take home yake, Kiswahili wewe ndio ulisimamia. Take home yake ikizidi kwa siku 2000 3000 ni bahati ya Mwenyezi Mungu. Una familia, una kilo ya sukari, una maharage ya kununua ili ulishe wale watoto. Haya ni mauaji, na bado una deni wamekukopesha ile pikipiki ili uweze kulipa. Kimsingi hakuna vijana waliotandikwa na serikali ya CCM kama bodaboda. Naomba waje kesho tujadiliane kwa pamoja mustakabali wa nchi yetu, tutapata majibu pale. Naomba sana sana ujumbe mahususi kwa bodaboda, wajitokeze kwa wingi wao, na sio bodaboda peke yao. Hawa wengine wanaouzauza handkerchief, soksi, mnawaita nini?
Machinga.
Mnawaita machinga. Neno machinga mnajua limetoka wapi? Ni neno la Kimtwara, lina maana nzuri sana, ni kabila. Tumeligeuza, wewe unatokea kule kule nadhani huko kule. Ah, wewe ni Mwera wa kule sio? Ehe, anajua maana ya machinga ni nini. Machinga walipoanza katika nchi yetu, sisi wengine tulikuwa tayari bungeni. Tulifikiri ni namna ya serikali kuwajenga na kuwasaidia machinga. Benson, wewe unakumbuka machinga pale tukiwa kwenye kampeni ya, nadhani ilikuwa ni kampeni ya marudio ya Chacha Wangwe au ya yule aliyemfuata, sikumbuki alikuwa nani.
Tulianza Chacha Wangwe Tarime, tukaja marudio hapa Busanda.
Ehe. Hapana, ilikuwa Tarime kwa sababu ofisi ya Makamba ilikuwa hapo na sisi tulikuwa na ofisi. Boda boda walipewa hela, wakapewa t-shirt, wakapewa shilingi 5,000 waende kwenye maandamano ya CCM kama utakumbuka. Walipomaliza kukawa na ahadi kwamba hata ile bodaboda labda watakopeshwa. Walipomaliza walitoka kule kwa maandamano wakaja kwenye ofisi yetu. Benson, sijui kama ulikuwepo unakumbuka. Walikuja pale wakasema t-shirt zao hatuhitaji, wakazitupa. Msitupe hela, msitupe mafuta, tutafanya maandamano ya Chadema kwa sababu mna malengo ya kutukomboa. Bodaboda wa leo hawana fikra za namna hiyo, wanatazama wakiahidiwa, hawajui namna ya kujilinda. Tarime walitoa fundisho kwa bodaboda, na Makamba aliyekuwa anakaa jirani tu, ofisi yake na yetu ilikuwa pale, akawa anashangaa wale wale wametoka kwake, wamemsindikiza kwenye maandamano, wametoa zile t-shirt, sisi tuwape ya kwetu. Tena hatukuwa na t-shirt za kutosha, walikuwa tayari wengine kwenda hata tumbo wazi. Kwa hiyo nadhani swali lako ni zuri, lakini tunahitaji kutafuta majibu kama ambavyo tunatafuta ya bei ya maharage, ya bei ya sukari, ni pamoja na kutafuta bei ya namna ya kusaidia vijana wetu wa bodaboda. Lakini pamoja na kusaidia vijana wetu wote, vyuo vikuu, vijana wametoka vyuo vikuu huku kwenu sijui, Dar es Salaam vijana wa chuo kikuu leo wanauza mihogo mitaani.
Wanauza muhogo. Mzazi amehangaika, amelipia kile kidogo alichonacho, serikali imedunduliza kile kidogo chake, amemaliza. Ana karatasi ya degree. Naita karatasi kwa sababu quality yake sijui kama ni nzuri. Hawa ndio tunawasimamia kwa kushirikiana na ndugu zetu wa Chadema. Sisi Sauti ya Tanzania kama nilivyoeleza, pamoja na Chadema. Na nilisahau wakati ule kusema kuna wenzetu wengine nje. Na mimi nimewahi kutamka kwamba Lowassa ni fisadi, Mwembe Yanga, wala sikuficha. Lakini naomba niseme mimi pia ni padri. Wengi wenu mnajua lengo la padri ni nini? Lengo la askofu ni nini? Kuhakikisha binadamu akimaliza maisha duniani unamuingiza mbinguni hata kama alikuwa mkosefu. Kwa hiyo mimi baada ya Lowassa kufariki, yale yalishaisha. Natafuta namna ya kuingiza roho yake mbinguni. Kwa hiyo mimi sina doa tena hata kama nilisema ni fisadi Lowassa. Ndio maana wale waliosimikwa kwenye msalaba na Yesu siku ile anapelekwa pale Golgotha, mmoja amekaa kulia, mmoja kushoto. Mmoja anasema wewe kama ni mwana wa Mungu jiokoe basi wewe mwenyewe. Yule mwingine anasema Baba, nisaidie, Mungu wangu nisaidie, wewe una uwezo wa kuniokoa. Yesu akamwambia leo hii utakuwa mbinguni pamoja nami. Sasa mimi ni nani kumhukumu Lowassa katika dakika yake ya mwisho? Yale ya duniani yamekwisha. Na sisemi kwa sababu sina record. Record zangu zote ziko mpaka leo, ile nililosema la ufisadi. Kwa sababu nilienda mpaka sijui hata kama mnajua, mkitaka kucheki mtu ufisadi wa mtu mnaenda wapi? Mnaenda sekretariat ya maadili, unalipa hela kwenda kukagua ile daftari ya kiongozi. Kwa mimi nilikuwa na record zote, lakini katika hatua hii naomba niunganishe tu hapo, kwa sababu tuko kwenye kipindi cha maombolezo. Lakini niseme asanteni sana, tupambane. Nchi huwa zinakombolewa kwa mapambano, nchi hazikombolewi kwa lele mama. Asanteni sana, na narudi.